Wa leo ili useme na maisha yetu. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Zungumza na maisha yetu, zungumza na tabia zetu, zungumza na mahitaji yetu, zungumza na shida zetu, zungumza na vikwazo vinavyosimama mbele yetu, maana wewe ndiye utufanyiaye njia mahali pasipokuwa na njia. Leo na iwe siku ya baraka ambayo utazungumza na maisha yetu sote tuliosimama na kuketi mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ukae. Sasa fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Mithali. Fungua katika kitabu cha Mithali sura ya 22. Naomba utulivu sana wakati nafundisha somo hili la muhimu ambalo sasa katika nyakati zetu na katika kizazi hiki somo hili linakosekana. Amen. Injili sasa hivi inabadilika na yale mambo ya msingi kabisa ambayo yalimfanya Kristo kuja duniani yanaonekana kama sio ya maana, na yale mambo ambayo hayakumleta Kristo duniani ndiyo yanaonekana ya maana. Sasa ni vizuri wakati Mungu anazungumza na sisi tuwe makini na tuwe na shauku ya kusikiliza na kupokea. Amen. Mithali sura ya 22. Mithali sura ya 22. Kama umefika hapo sema amen.
Amen.
Nasoma mstari wa 4. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Sasa nilikuwa nasoma Biblia ya NIV, anasema humility and the fear of the Lord brings wealth, honor and life. Manake unyenyekevu pamoja na roho ya kumcha Mungu huleta heshima, huleta uzima, huleta utajiri. Sema amen.
Amen.
Anasema humility with the fear of the Lord brings wealth, honor and the life. Anasema kumcha Mungu au unyenyekevu pamoja na roho ya kumcha Bwana huleta utajiri, huleta heshima, huleta uzima. Wangapi wanatamani kuwa na heshima hapa katikati ya watu? Wangapi wanatamani kuwa na utajiri? Wangapi wanatamani kuwa na uzima wa milele? Naona hizi sauti ni za watu ambao hawataki utajiri, hawataki kuheshimiwa, wala hawataki uzima wa milele. Kama unataka uzima na kuheshimiwa, punga mkono namna hii. Haleluya! Roho ya unyenyekevu pamoja na roho ya kumcha Mungu huleta heshima, huleta utajiri, huleta uzima wa milele. Wangapi mnatamani kuwa na mambo haya? Sasa kichwa cha somo langu asubuhi ya leo na mchana wa leo kina kichwa kinachosema maisha ya unyenyekevu. The life of humility. Maisha ya unyenyekevu. Moja ya mambo yanayokosekana sasa hivi hasa katika makanisa ya watu ambao wanajiita wameokoka ni unyenyekevu. Unyenyekevu unapotea.
Sema alijivika unyenyekevu, akanyenyekea, akawa mtii mpaka kwenye mauti, naam, mauti ya msalaba. Na unajua mtu anayeuawa kwa mauti ya msalaba ni mhalifu.
Tunaona misalaba tunafikiri ni kitu cha kifahari. Mpaka leo
Vijana wa leo unamkuta amevaa msalaba hapa, anatembea nalo kana kwamba ni kitu cha kifahari. Lakini msalaba, ukisoma historia, historic of the cross, ilikuwa ni adhabu ya kifo ambayo walikuwa wanaadhibiwa. Na mwanzilishi wa adhabu hiyo ya kifo cha msalaba ni taifa la Ashuru au Ninawi. Ninawi lilikuwa ni taifa katili ambalo lilikuwa linawaua watu wowote wale walio kinyume na serikali hii. Na ndio maana Yona alipoambiwa aende Ashuru au Ninawi alikataa, kwa sababu kwenye barabara kuu za Ninawi kulikuwa na misalaba na maiti za watu waliotundikwa. Na ndio maana Yesu, kwa sababu alishtakiwa amekufuru, na hukumu ya kukufuru na kujifanya wewe ni Mungu, hukumu yake ni kifo cha msalaba. Kwa hiyo Yesu akajivika unyenyekevu, akakubali kunyenyekea. Alikuwa na uwezo wa kutuma majeshi 12 ya malaika wenye nguvu na uhodari wapigane na majeshi ya Kirumi pamoja na wazee pamoja na askari wa hekalu waliokuja pale katika bustani kumkamata, lakini akasema haitawezekana kwa sababu ni lazima maandiko yatimizwe. Sema amen. Kwa hiyo Yesu akanyenyekea, akajishusha mbele ya waliomkamata, akaweka, akatega mgongo wake, wakampiga, wakamchapa mijeledi, na maandiko yanasema alipigwa mapigo 40 kasoro moja. Na wanasema Yesu alipigwa kwa mijeledi ambayo ilikuwa na ndoana, na ile mijeledi, mjeledi mmoja ulikuwa na matawi pengine matano. Kwa ule mjeledi mmoja, lakini unakuwa na mijeledi ile ilikuwa ni mijeledi ya ngozi. Ngozi sio ngozi nyembamba kama ngozi ya ng'ombe, ni ngozi ngumu kabisa, nzito, unene wake pengine kama kidole. Sasa kulikuwa na matao katika ule mjeledi mmoja, na katika kila ncha ya mjeledi kulikuwa na ndoana. Kwa hiyo walipompiga namna hii, ule mjeledi ulizunguka mwili wa Yesu, walipouvuta uliondoka na nyama. Yesu akanyenyekea. Biblia inasema unyenyekevu pamoja na roho ya kumcha Mungu huleta heshima, huleta utajiri, huleta uzima. Ndio maana Mungu alimwadhimisha Yesu, akampa heshima ya jina lipitalo majina yote, akampa uzima, naye ndiye anayegawa uzima, na yeye ndiye uzima mwenyewe. Haleluya! Kwa sababu alinyenyekea. Wewe ambaye usemi ambaye una matatizo, piga kelele, sema amen. Leo hii unakuta makanisani watu wapo wanasali, lakini wamejaa viburi, wamejaa jeuri, wamejaa fitina, wakatili, wajuaji, tofauti kabisa na yeye aliyeanzisha wokovu. Wokovu ni unyenyekevu. Na ndio maana hata zamani wokovu ulidharauliwa sana, kwa sababu watu wa zamani walitambua wokovu ni nini. Hata walipodhulumiwa hawakupigania haki zao, waliacha Mungu apigane. Haleluya! Sasa wacha nikupe definition ya the word humility. Nikupe maana ya neno unyenyekevu. Nilikuwa najaribu kutafuta hasa maana ya unyenyekevu ni nini. Kama tuko pamoja, punga mkono namna hii.
Nikaipenda tafsiri moja inasema unyenyekevu ni maisha yaliyo huru mbali na kiburi, yaliyo huru mbali na majivuno. Unyenyekevu ni maisha yaliyo huru mbali na kiburi, mbali na majivuno. Kwa hiyo mtu mnyenyekevu ni mtu aliyejitenga na kiburi, aliyejitenga na majivuno. Sema amen. Humility is the life which is free from pride and arrogance. Is the state of being humble. Is the state of being humble. Ni hali ya kuwa chini. Ni hali ya kuchagua nafasi ya chini. Sema amen. Huo ndio unyenyekevu. Acha niendelee kukupa maana nyingine ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni ile hali ya mtu kutokufikiri au kutokudhani kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Unyenyekevu ni ile hali ya kutokufikiri au kudhani kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine. Sema amen. Huo ndio unyenyekevu. Biblia inasema Yesu mnyenyekevu alitupenda, alitujali, alituona bora hata tulipokuwa wenye dhambi. Lakini leo kwa kukosa unyenyekevu, mtu anaweza akafanya jambo dogo, watu ndio wanalishikilia. Huko ni kukosa unyenyekevu. Sema amen, haleluya. Is the state of not thinking you are better than others. Sema amen. Kwa maana hiyo unyenyekevu ni ile hali ya mtu kuwa huru, ni maisha ya mtu anayoishi ambayo yako huru, yako mbali na kiburi, yako mbali na majivuno, hajisikii, hajioni kwamba yeye ni bora, au pengine hajioni hata kama ana mavazi mazuri, hata kama ana pesa, hata kama ana nyumba, hata kama ana kila kitu, vitu kama vile havimfanyi ajisikie na kuwadharau wengine. Ungesema amen kama ungekuwa na roho ya unyenyekevu. Sema amen, haleluya. Kwa jinsi Mungu alivyotuumba, kwa maana moja tuko sawa. Tuko sawa. Sura na mfano wa Mungu. Pamoja na kuwa tuko sawa, tunatofautiana. We are differ in different kind of abilities. Tuko tofauti katika viwango vya uwezo. Sasa uwezo ulionao sio sababu ya kufanya wewe uwe na kiburi au uwe na majivuno na kuwadharau wengine. Mfano, ndani ya kanisa Biblia inasema sisi ni viungo. Haiwezekani kiungo kimoja ambacho kinafanya kazi nyingi kikaanza kujivuna na kudharau viungo vingine hata siku moja. Kwenye mwili wa binadamu, hata kama miguu inafanya kazi kubwa ya kumtembeza yule mtu na kumfikisha popote anapoazimia, miguu haiwezi kujisifu na ikaanza kulaumu kwamba wewe mikono na wewe sasa tembea, ni zamu yako, au na wewe macho tembea, mimi nimechoka, Bwana atanionea, yaani kwenye kutembea safari zote ni mimi peke yangu. Hapana, huwezi kusikia kabisa kiungo cha mguu kinalalamikia macho au mikono kwa sababu kimetembea. Kwa hiyo uwezo ulionao aidha ni wa kiuchumi au ni wa kielimu au ni wa kiakili au ni talent au una ujuzi au una Kitu hatari. Biblia inasema kabla ya maangamizo hutangulia kiburi. Kiburi kinatangulia maangamizi. Pride precedes
Destruction. Yaani kabla hujaangamia utaona kiburi. Nabii asema kabla ya maangamizo moyo wa binadamu
hujivuna. Tunaweza nikakupa mifano michache. Kuna mtu mmoja katika Biblia alitolewa mfano. Biblia inasema alilima shamba lake na mwaka ule shamba likazaa sana kuliko miaka yoyote amewahi kulima.
Na Biblia inasema wakati alipovuna
akaiambia roho yake, roho yangu,